Antena zao. Kwa nini unahitaji kuwa na macho rohoni? Kwa sababu dunia hii imejaa mchafuko. Ndio maana Mungu anatoaga macho ya rohoni, anakupa macho rohoni ili utambue mema na mabaya. Sikia shetani alichokifanya kwa Adamu wa kwanza, Adamu na Hawa. Maana Biblia inasema Adamu wa kwanza alileta mauti, Adamu wa pili akaleta uzima. Ni nani huyo? Ni Yesu Kristo. Lakini angalia Adamu wa kwanza, Adamu na Hawa waliwekwa kwenye bustani na Mungu akawaagiza vizuri, asema matunda ya mti huu wa katikati msile, mengine mnaweza kula yote, mle tu ya pembeni, kuleni yote. Lakini angalia shetani ilivyokuwa ajabu. Nyoka, soma Biblia utaona Mwanzo sura ya 2 sura ya 3 inazungumza habari hiyo. Anasema nyoka akaenda, akasema alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote, akamwendea Hawa akamwambia heti, akaanza kubembeleza, anaanza kupofusha macho ya rohoni. Mara ya kwanza alikuwa anajua kwamba haya tukila tutapatwa na mabaya, maana Mungu ametukataza. Cha pili, tunatunza uzima. Shetani akaanza kuwabembeleza heti, na ndio maana kabla shetani hajakuangusha, hajakutesa, nisikilize wewe unayesinzia, anakutesa. Kabla hajakutesa anasababisha kwanza macho yako rohoni yapofuke, yaani jambo baya uone ni jema. Injili yote unasinzia, si ajabu sana. Si unaona nilikuwa namzungumzia mfalme. Jamani, injili yote unasinzia eh? Sasa umeshaanza kunitibua tena. Mimi na hasira na mapepo na majini na wanaosinzia. Najua kusinzia wewe, kuna mtu atakupinga usisikilize neno. Nyie hamuonage mkitoka hapo mnapiga makelele nje hapo, lakini ndani mnasinzia. Si mnaonaga eh? Mimi sikuonee. Nataka upate, yaani ukitoka ila hata kama uko unajua. Mimi nakwambia ukitoka ukijua labda kitu ambacho natamani ndani ya moyo wangu ungefunua hivi afu kaangalia. Natamani si nifanyeje, sijui watu wa Mungu hawezi kuelewa. Watembee kwenye viwango vya Mungu, sio kuonelewa na shetani tena. Sasa wewe unasinzia. Shetani akasema eti ndio amesema. Unaona anapobembeleza eti ndio amesema, sile matunda asema yeye. Anamwambia hivyo anasema, Mungu muongo. Anaona umkila mtaona kama yeye. Anaanza kupofusha macho naye akakubali. Eva akakubali, akachuma, akang'ata kala. Macho amefusha. Aenda kwa kampa na mumewe, alifungua macho hivi anaangalia, wote wapo uchi. Sasa ajabu, yaani shetani akawadanganya, akapofusha macho yale kwa muda, akaondoka, wakabaki na macho yao halisia ya Mungu, wanaangalia wanakuta wapo uchi. Ndivyo ilivyo hata leo mtu anaweza katenda dhambi. Alafu baada ya muda mfupi asema, kwa nini nimefanya vile? Nimefanya vile. Umesikiliza? Sasa alipopofusha macho ndipo utukufu wa Mungu kaondoka. Ulipoondoka wakabaki watu wa kawaida. Utukufu wa Mungu unapoondoka ndani ya watu anakuwa kawaida. Biblia inasema tangu anatoka pale wapo uchi, wakatoka nje ya bustani. Kwani ulipofushwa kwanza macho. Ndio maana Mungu anapokuwa karibu na wewe, cha kwanza anachokifanyaga anakupa macho ya rohoni ili ujue mema na mabaya, shetani asije akakutoa kwenye mfumo wa Mungu. Pokea macho rohoni, pokea macho rohoni, pokea macho rohoni, pokea macho rohoni. Lakini haya macho rohoni, tunatembea tunafanya kazi na watu wengine. Wengine unakuta tunafanya kazi na majenti ya kuzimu, hujui. Anakuja kwako, anza kupeleleza nini siri ya kazi yako, nini siri ya mauti, sifa ya kufanikiwa kwako, siri ya kufanikiwa hivi. Unaishi na unaanza kumwaga yote, bwana mimi biashara yangu nafanyaga hivi, nafanyaga hivi. Kumbe mwenzako ni aje kuzimu, ametuma kupeleleza. Lakini kwa sababu huna macho ya rohoni hujui, unamwaga yote. Wakati unatamka pale, anaenda kufunga kwenye chanzo, unashangaa tangu ulipomshirikisha tu maisha yako yameharibiwa yote. Kwa nini ulimweleza chanzo cha mafanikio yako? Kwa sababu gani? Ulikosa macho ya rohoni. Na eti ungejua huyu ni agent wa kuzimu, usingemwelekeza. Lakini ulimwelekeza kwa sababu macho hamna. Unajua kuna watu umewaelekezea shida zenu ama kufanikiwa kwenu, dakika chache unakuta.
Anaanza kuharibika. Macho. Maji hadi kanisa.